Okay, wacha tuone hapa the presentation shortly about digital adverts. Okay, kwa ufupi, for a detailed presentation or all the details will be explained in other of our meetings. So digital adverts, we make advertisement meaningful. Is a company that started way back in 2021, mainly to promote businesses through company profiling, surveys, adverts, digital mall, and others, as I'll be explaining here. Okay, so when you come here, unaona kwamba so many biasharas, so many businesses, they actually spend a lot of money. Like you can see, this research shows that 122.3 billion ilikuwa spent in 2020 on advertising, and this advertising is done through this mainstream media. Unaona vitu kama TV, magazeti, unaona vitu kama magazine, unaona vitu kama billboards and radio. But unfortunately, so many people these days hawaangaliangi TV, ama hata wakiangalia TV, they are not interested in adverts. When an advert pops in, that's when you switch the channel. Watu wengi hawanunui magazeti, right? So it's because of that that digital adverts ikasema no. Hawa watu wenye wana advertise, they actually need, their target is you. Their target is you and I, the consumer, okay, the potential buyer. So tukaamua to get these adverts, tusukume direct kwa rununu, tusukume direct kwa target consumer through a smartphone. All right, and smartphone inatumia nini? Application. That's why we came up with this application called Digital Adverts Limited. Utaipata kwa App Store ama Play Store. Okay, so the application has different products, adverts, kuna profiles, kuna surveys, kuna pay bills, kuna mall and stores. I'll be explaining four of them. Tukianza na adverts, companies zitakuwa zinatulipa shilingi 8 kwa video advert ama shilingi 4 kwa image advert, and that's already happening. These adverts zina run kwa 30 seconds. Okay, so kampuni zitakuwa zinatulipa per view. We give them a real view. We are hatuwalipishi per run like anywhere, because when you pay per run and you don't get the statistics of people have seen, and actually people are not seeing, people are skipping, people are changing, switching channels, then that means unapeana pesa yako but you don't get value ya pesa yako yenye umespend. So that's why we are giving them per view. And how do we guarantee our advertisers that real view? Ni sababu in return tunalipa mtu mwenye ako na application yetu, mwenye amesubscribe, mwenye amejiregister, asilimia 30 ama 30% of this 8 bob na 4 shillings respectively. How? Ukiwa na application yetu utakuwa unalipa 2.4 shillings for every video advert you watch. Utakuwa unalipa 1.2 shillings for every image advert una watch. Right? Tukiangalia kidogo projection kwa video ad, meaning in 1 minute, sababu the adverts run for 30 seconds, in 1 minute utakuwa unatengeneza 4.8 shillings. And that means in an hour you are able to make 28 to 288 shillings. So swali linakuja, how many hours can you watch? Ukiwa na application na adverts na flows zinatiririka, how many hours are you able to sit down and watch? Unajua swali mwenyewe, jibu mwenyewe. Okay, so why would someone choose digital adverts? Sababu smartphones are mobile and personal. Okay, hata kwa matatu utapata mtu, hata kwa meeting utapata mtu, hata ameenda kwa matanga utapata mtu. Alright. Paid adverts attract viewers. People naturally hate adverts, ndio sababu huwa una skip advert wakati unaipata YouTube ama Facebook, una kitu unaona ikikuja una skip. People naturally hate adverts, but for their time they spend interacting na that brand, wata skip. Sawa sawa. Number three, adverts come with auto buttons. Hizi auto buttons zinasaidia mtu to easily connect na mwenye ana advertise. Saa zingine unaona advert umependa but huwezi pause. Saa zingine unaona advert umependa na huwezi rudisha nyuma, but hii advert you are able to easily click the button na kucontact mwenye anauza ama anatangaza. Number four, our advertisers are able, mi biashara yangu iko Nairobi, I want only to advertise to people in Nairobi. That's very good. Then you also pay for specific number of people or viewers that you need. Ukiweza 100. Then number six, adverts can be rewatched later. Imagine advert ukisha iwatch inakuwa stored in the watched advert section that can be rewatched later, because most people, you are not ready to buy whenever you see the advert, lakini baadaye ukitaka hiyo bidhaa na ukumbuka niliiona mahali fulani, it is easy to just go and find it out and come and buy. All right, so you upload the advert and track views. That's very good. And then our rates are affordable. That's so many reasons why someone will choose digital adverts. Sasa tukienda kwa survey pia tunapatia space ambako kampuni na wanabiashara wanaweza run surveys kutafuta maoni from the audience, kutafuta maoni from the society, what they think about their product. Okay, so tunawalipisha 32 shillings per participant. Na sasa tukikuja kwa wewe subscriber, tunakulipa 9.6 shillings wakati una respond to this survey. Kumbuka haichukui even a minute. So every time unajibu hayo maswali, una submit, unalipwa 9.6 shillings there and then. Product number 3 ni digital pay bills. Digital pay bills, use this digital app to pay your utility bills like kununua airtime, kulipia maji, TV subscription, na hakuna transaction charge, but kila ukispend pesa kununua airtime unarudishiwa 3% cashback, 3%. For example, kama ni 100 so umespend unarudishiwa shilingi 3, kama ni 50 ama 50 unarudishiwa 1.5 shillings. So this is just an opportunity for you to save on your daily expenditure. Hakuna mtu mwenye huwa anunui airtime. Now, hii ni evidence watu wenye amekuwa akitumia hii app already. Mtu wa kwanza hapa ni Daniel. Unaona hapa alinunua airtime ya 1400 ya Safaricom akarudishiwa 42 shillings cashback. Alafu hapa katikati ni token, sitaongelea sana token because it is currently unavailable. Hapa mwisho kuna Francisca ambaye alinunua ama alilipia maji Nairobi Water worth 1545 shillings akapata cashback ya 46 shillings. So it's already happening. Now, product number 4 ni digital mall. Digital mall kama tu hizo mall za kawaida zenye umejua, Two Rivers, Garden City, Westgate. Hii ni digital mall whereby at the comfort of your home you are able to shop here. So the comfort of your home, you're also able to display your products kupitia kwa hii application. Ukiwa registered activated member, utakuwa na space penye una display duka lako ambalo mtu yeyote mwenye ako na hii application is able to come and buy from you. So even people who are not just coming to watch and earn, this application is also inviting people who want to sell, who want to get customers for their products. Okay, now how do you join? You get a referral link kwa mtu mwenye amekutumia hii video, get a referral link kwa mtu mwenye amekuambia kuhusu digital adverts. Register, registration is 100% free. Alafu utaactivate ama una activate account yako kwa shilingi 3200, 3200. Unaweza tumia M-Pesa Direct Express ama ununue activation code. Baadaye download the app kutoka kwa Google Play Store ama App Store kulingana na simu unatumia. Now, how do you make more money? Unatengenezaje pesa zaidi? Unaweza tap into a referral program ambayo inasema share the app, recommend the app kwa mtu yote akijiregister, akijisajili na kuactivate his membership, unalipa 1280. Hiyo ni level 1. Hao watu wenye wako level 1 wakirefer watu wengine level 2 watakuwa level 2 yako, unalipwa 480 shillings. Alafu wa level 2 wakirefer watu watakuwa kwa level 3 yako, unalipwa 160 shillings. Kuja hapa uone huku my My left side unaona Team Activation Awards. Team Activation Awards inaonyesha kwamba level 1 si unalipwa at 1280. When you get 10 people, ukirefer watu 10 utakuwa umetengeneza a total of 12,800. Alright? Baada ya kutengeneza hii pesa, umekula, umetumia, wewe ndio umejua iko kwa account ni yako, tunakupatia t-shirt, branded t-shirt. Branded t-shirt inakusaidia to market your product, to market your application. But the most important thing ni hao watu 10 wenye umepata, sababu hao watu 10 pia tukiwafunza, they are able kila mtu kuleta watu 10 10, utakuwa na 100 people on your second level. Kumbuka unalipwa 480, hiyo inakupatia 48,000 shillings on your second level. Ukishafikisha hao watu, umetengeneza hii pesa, umekula ama iko kwa account, wewe ndio umejua ni pesa yako, bado tunakupatia smartphone. Smartphone may not be a big deal sababu already you have one, but ile umepewa kama gift is a big deal. But the most important thing ni hao watu 100 wenye uko nao, sababu we also help them, we teach them to do the same thing that others did by getting 10, 10, 10. We will have 1,000 people kwa level 3, watu 1,000 kwa level 3. Kumbuka unalipwa 160 level 3. That means you'll have accumulated a total of 160,000 shillings kwa level 3. Alright? Na tena umetengeneza hii pesa, umekula, umetumia, umespend kivyako, we also give you a laptop saying thank you for the outstanding performance. Now, activations hazina time frame. You have made this in a week, umefanya in a month, umefanya in 2 months. Sisi hatujali, we are still paying you the money, we are still giving you these awards. Now these are evidences ya watu wenye wametengeneza, evidence ya watu wenye wametengeneza hii pesa tayari. Tuko na mtu wa kwanza hapa ni Branson. Branson in 2 weeks alikuwa 20,160 shillings. Felistas katikati hapa, wakati tulichukua hii screenshot, alikuwa ametengeneza 66,528 shillings. Then tuko na Emmanuel, wakati tulichukua hii screenshot alikuwa ametengeneza 139 shillings 936, 139,936 shillings. So it is happening, it is happening kabisa, umebaki. So tukienda hapa unaona kwamba this is one of our recognition meetings ambao watu wenye walikuwa wameshapata tena activations, wamepata sati hapa, t-shirts, watu wenye wameshapata 100 activations, like second level ametengeneza up to 48,000, alikuwa anapata masimu hapa, and it's already happening. Ni wewe umechelewa, ni wewe umebaki. So pia kuna indirect earnings ambayo tunasema kwa watu umerefer, bado utakuwa unalipa wakiwatch adverts, right? So for example, wakiwatch advert 100, that's 100 image adverts, kwa timu yako. Level 1 uko na watu 10 wamewatch adverts 100 times 1 point times 0.12 yenye unapewa, utakuwa umetengeneza 120, meaning watu 10 wakiwatch adverts 100 za image unapata 120 bob. Second level, watu 100 wakiwatch adverts 100 una earn 1200 shillings. Third level, watu 1,000 wakiwatch adverts 100, hizo ni image adverts, sio hata video, unatengeneza 12,000, inakupatia total earning ya 13,320 shillings kwa only 100 adverts. So 100 adverts, by the way, zikiwa zina flow kwa wingi, this is something that can be achieved in a single day. So inakupatia of course annual indirect adverts earning za 159,840 shillings. Tutoke huko, tuko kwa sales commission. Sales commission pia inasema watu wenye wako in your network wakileta biashara kwa app yetu, labda wameleta advert, wameleta survey ama wameleta kampuni kuprofile na sisi, bado utakuwa unalipwa. Inamaanisha so when you're a member here, you're not only going for people wenye wanakuja kuwatch adverts. No, onyesha pia watu wenye wanataka kuadvertise biashara zao, watu wenye wanataka kuuza. Okay, umejuana na mtu ako in an NGO na wanataka kutangaza biashara yao, wanataka kutangaza NGO yao, waonyeshe.
Okay, and even people in your network. So wakifanya hivyo bado utakuwa unalipwa every single time kuna biashara imeletwa through your team. Hiyo nitawachia hapo. Tuko pia na benefits zaidi ya watu subscribers. Wewe mwenye umeregister na sisi unaweza kuwa our regional agent, una represent kwa district ama region fulani. Ukiona hapo kuna zile zimechukuliwa Bomet, Bungoma, Busia, but kuna zile ziko hapo kwa green bado zijachukuliwa. Si hizi zijachukuliwa zilikuwa zinakungojea. Ukiwa regional agent wetu wa digital adverts kwa district yote ile, utakuwa unalipwa 5% ambayo ni 160 shillings kwa kila activation. Kila wakati mtu anajoin kwa hiyo region, ni wewe umemleta ama hapana, bado unalipwa hiyo 160, meaning when we get 100 registrations, 100 activations kwa hiyo region, umeshatengeneza 16,000 in a day. Tuko na unalipwa pia when people watch adverts. Watu wakati wana watch adverts kwa hiyo region bado unalipwa. Number 3, pia utakuwa unalipwa kwa any e-commerce order yenye imepitia kwa e-commerce platform yetu kwa hiyo region. Number 5, utakuwa una earn percent from mall rent collection za monthly. Okay, how do you become regional agent? Saizi venye tunaongea tuko na offer sababu we are celebrating our anniversary. Saizi kama umesikiliza hii video between ama kabla ya 18th March, kabla ya 18th March unanunua tu 10 activation codes. Unanunua tu 10 activation codes na you become a regional agent. Hizo 10 activation code bado unaziuza na pesa yako inarudi, so it's almost free of charge. But baada ya 18th March kuwa regional agent utakuwa unalipa 32,000 non refundable. Okay, so regional agent wanatengeneza pesa. Yes, they are already making money. They are already making money. Huyu ni Branson, unaona 160, 160, 160, 160, 160 yenye anatengeneza already as a regional agent. Okay, so hapa kando unaona what if only 10,000 people registered in your region. Pesa ngapi unatengeneza in a year? 160 times 10,000, that is 1.6 million shillings unatengeneza as a regional agent. Okay, hiyo pesa unaweza withdraw? Yes, 100%. Sio monthly, sio after a week, but instantly unaweza withdraw every single day kupitia kwa M-Pesa. Unaweza fanya bank withdraw, peer to peer transfer, hiyo ni within the system. Unapatia member float, anakupatia cash kwa M-Pesa. Pia tuko na app transactions, ile ambayo unanunua airtime, unalipia utility bills tofauti kupitia kwa application. Okay, now is it happening already? Yes, watu wana withdraw. Ukiona hapa, huyu jamaa ali withdraw 3200 hapa hivi. I hope you can see my cursor. Jamaa ali withdraw 3000 na ukikuja huku akapata 3136. Why? Because una charge 64 withdraw charges, 64 shillings withdraw charges. So this is an M-Pesa message kuona kwamba amelipwa kutoka kupitia kwa iPay, because iPay ndio ina power our payment. Now tuko na other opportunities. Tuko na Zimba Team Champion. Zimba Team Champion, ukisha join umejua biashara, tutakuonyesha how to become a Zimba Team Champion. Zimba Team Champion atakuwa na earn 5%, hiyo ni 1.6 shillings kwa kila survey yenye inafanywa na mtu mwenye ako kwa. If you have 1,000 people when you wanna respond to survey, unalipwa pesa ngapi? That is 1,000 times 1.6. Hiyo inakuja pesa ngapi? Inakuja 1,600 shillings kwa kila survey moja. Pia ukiwa Zimba Champion utakuwa unapata 50% ambayo ni 1,600 wakati mtu ana join ama ana activate. Hapa tuna opportunity ingine ambayo ni Dubai trip. Hii it falls under the Digi Style Lifestyle program, the digital lifestyle program, Dubai trip. Tutakuwa tunaenda end of this year, 5 nights, 5 days, fully paid trip Dubai. Na on top of that unapewa $200 US shopping voucher. Unangojea nini? Then I want to invite you to a B10 program. Kama umeelewa, umependa your presentation, umependa your program, you want to be part of us, I want to invite you to a B10 program. A B10 program is a program yenye itakuwezesha, that will enable you to make 220,800 shillings in the next 90 days. Kutengeneza 220,800 shillings in the next 90 days. What are you going to do? Just join. Let me work with you. Let me support you to bring 10 people in 30 days at most. It is possible to get 10 people in 1 week, in 1 day, in 15 days, but nasema 30 days at most. At least this is affordable kwa kila mtu, even the laziest person. All right. Now, pia to support, we help them, the 10, to bring 10 each, to bring 10 each. Okay, so this is what will happen. Level 1, umeleta 10. All right, umeleta 10 in 1 month. Kumbuka ume earn 12,800. All right, umewasaidia hawa, we've worked with them. They have brought 10, 10 each, unakuwa na 100. That is second month. On level 2, umetengeneza 48,000. We're still working with these people because they are joining our B10 program. All right, kila mtu analeta kumi kumi. You'll have 1,000 on level 3. That is the third month. Okay, the third month, that makes 90 days. Okay, and this one has paid you 160,000 shillings. Sababu unalipwa 160 for every person that joins on level 3. So when you sum up this amount, 1,000, 12,800 plus 48,000 plus 160,000, unapata 220,800 shillings, Kenya shillings. Na umetengeneza team of 1,110 people. That's amazing. That's amazing. Now, kama uko na mwenzako hapo, mwambie this is the beginning. You know why? Sababu hii team itakuwa inakupatia through surveys, itakuwa inakupatia through pay bills, itakuwa inakupatia through adverts. Wacha tuone tu adverts peke yake. Adverts peke yake, kuna earning projection iko hapa mbele. I hope you can see my cursor, right? Adverse earning projection from a team of 1,000. Wacha tuchukue tu 1,000. So assuming what 10 adverts are viewed in a day, advert 10, advert 10, zimekuwa watched in a day now by these 1,000 people wenye uko nao kwa team. So 10 adverts times 1,000 inakupatia 10,000 views. Okay, watu 1,000 wana watch advert 10, hiyo inakupatia a total of 10,000 views. Sasa tukuje tuone ni pesa ngapi. Kumbuka image view unalipwa 0.12 wakati mtu yote ana watch advert in your team. Zaidi ya ile yenye unalipwa ukiwatch, unapata tena wakati watu wana watch na wako kwa timu yako ama kwa network yako. So 10,000 views times 0.12 utatengeneza 1200 shillings in a day. 1200 shillings in a day. If those adverts, 10 adverts I watched in a day, unatengeneza 1200 in a day for an image advert. And hiyo inakupatia 36,000 per month. Then tukienda kwa video advert, kumbuka unalipa 0.24 for every view. Alright, so 10,000 views times 0.24 unatengeneza 2400 in a day. Alright, and for 72,000 shillings in a month. Hiyo ni pesa ngapi unatengeneza kwa mwaka? Now this one will start happening after your 90th day, after tumemaliza hii program, B10 program. Okay, na kukaribisha kuanza saizi na sisi, and I'll leave you with this quote yenye nasema kutoka kwa Robert Kiyosaki, nasema the richest people in the world look for and build networks while everyone else looks for work. Unataka nini? Do you want to look for work or you want to build a network? You want to look for work or you want to build a network? Kumbuka, when you build a network, this network will keep paying you as long as Digital adverts exist. Asante sana. May God bless you. Contact the person that has shared this link of video with you, and then let that person help you to get started well. God bless you.